Misongamano ya magari isiyo ya kawaida inaonekana kuwa hali ya kila mara hapa jijini Nairobi. Inazidi kuwa kivutio kikuu cha mikutano mikubwa ya kujadili uchumi, biashara na ushirikiano katika ngazi za kimataifa. Na japo hali kama hii huja na changamoto zake kama vile kufungwa kwa baadhi ya barabara na kupungua kwa shughuli za biashara ndogondogo, manufaa yatokanayo na mipango hii ndiyo ya kutia moyo. Mkutano wa TICAD awamu ya sita umegharimu takriban shilingi nusu bilioni kuandaa. Washiriki wasiopungua 10,000 kutoka pembe zote za dunia wanatarajiwa kuhudhuria. Matokeo yake ni manufaa ya kiuchumi kwa taifa la Kenya.
You can imagine the world confidence that we have as a international, as a conferencing center in the world. Nobody can doubt us.
Mbali na kuinua hadhi ya Kenya kimataifa, mkutano huu utafaidi pakubwa sekta ya utalii. Tayari baadhi ya hoteli za humu nchini zimeandikisha idadi kubwa ya wageni. Vyumba vyote katika hoteli ya Radisson Blu vimeuzwa, huku idadi ya wageni wa kuingia na kutoka ikisemekana kuwa juu. Mambo ni yayo hayo katika hoteli ya Villa Rosa Kempinski inayosemekana kuwa mwenyeji wa wageni wa hadhi ya juu, baadhi yao marais.
The good thing is they booked way, way out, so they were able to secure the whole hotel. And we worked very closely with the organizers, the Ministry of Foreign Affairs, Kenya Tourism Board, to just ensure that all delegates were booked in way before.
Kenya ni nchi ya pili kuandaa mkutano huu tangu kuzinduliwa kwake mapema miaka ya 90. Hii leo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa Japani Shinzo Abe katika ikulu ya Nairobi.
We look forward to frank deliberation during the summit itself and to a new strengthening of the ties not just between Africa and Japan, but also between African nations themselves.
Viongozi wa nchi na serikali wasiopungua 35 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huu pamoja na viongozi wa kampuni mbalimbali. Lengo lao kuimarisha uhusiano wa kiuchumi baina yao na kubuni mifumo bora ya ushirikiano. Mkutano huu unaanza rasmi hapo kesho na utatia nanga siku ya Jumapili. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.